Nitazungumza kuhusiana na dhabihu za shukrani. Ndio kitu ambacho nitazungumza siku ya leo. Tupo hapa kumshukuru Mungu leo, si ndio? Tupo kumshukuru Mungu na kumtukuza kwa kazi yake kubwa ambayo imefanyika mahali hapa. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya mtumishi wake ambaye Mungu alisema naye kwamba aje kuanza hapa ikiwa hakuna kitu kabisa. Unajua mwanzo siku zote unakuwaga haueleweki, mwanzo haufurahishi. Hata neno la Mungu ukisoma kitabu cha Mwanzo inasema dunia ilikuwa ukiwa tena utupu. Ukiwa na utupu ni kitu ambacho hakifurahishi, hakivutii hata kutazama. Huo ndio mwanzo unapokuwepo. Dunia inayo inapendeza pia ilikuwa hivyo. Kwa hiyo hata kazi wakati inaanza ilikuwa kwa kweli ni ukiwa na utupu. Lakini Mungu kwa kuwa aliweka neno kwa mtu na yule mtu akatii sauti ya Mungu, leo hii tuko hapa wengi sana. Kwanza sikutarajia hiki ambacho nakiona hapa. Mimi ni mara yangu ya kwanza kufika. Bwana Yesu asifiwe. Tumefahamiana na mzee Ferdinand hapa miaka 21 kama alivyosema. Yaani ni mwaka mmoja baada ya kazi kuanza hapa. Tumehudumu pamoja, lakini sijui imekuwaje, yani hatujawahi kukaribishana, lakini imetokea hivyo leo. Na kwa kweli leo haikuwa rahisi kabisa. Na kwa kweli kuna watu wakiona kwamba niko hapo watashangaa sana kwamba nimefikaje, kwa sababu ilikuwa haiwezekani kabisa kuja hapa. Lakini neema ya Mungu imetupa fursa, tupo hapa leo. Amen. Kwa hiyo nitaongea dhabihu za shukrani na nitaongea mambo makubwa mawili: kumshukuru Mungu kwa midomo yetu, lakini pia nitaongelea kuhusu kumshukuru Mungu kwa matendo yetu, kwa njia ya kumtolea. Vitu viwili, zote hizo ni dhabihu za shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo tutakuwa tumemaliza. Rahisi tu kama hivyo. Neno la Mungu jamani ni rahisi kueleweka, sawa? Tutaanzia kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili. Tutaanzia pale au nianzie kitabu cha Zaburi pale. Ngoja nianze kwenye Zaburi afu tutaenda Wakorinto wa pili sura ya 8. Na kama kuna mtu anaweza akafungua ile Wakorinto wa pili sura ya 8 haraka, anaweza kanisaidia, lakini kama vipi naweza nikasoma tu mwenyewe. Nitasoma Zaburi sura ya 111 mstari wa kwanza, alafu nitaenda Zaburi ya 118 pale. Zaburi 111 mstari wa kwanza ninasoma kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, barazani pa wanyofu wa moyo na katika mkutano. Zaburi ya 118 nasoma kuanzia mstari wa kwanza. Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mstari wa pili, Israeli na aseme sasa. Unaweza ukaweka sa FPCT Pugu Kajiungeni na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mlango wa Haruni, Haruni anawakilisha makuhani, wazee wetu wamekaa hapa. Na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mstari wa 4 anasema wamchao Bwana, sisi wote sasa, si ndio? Na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu nyingine pia Daudi ameimba nyimbo nyingi sana na nyingi zilikuwa ni za shukrani. Na kuna wakati tunaweza kusahau kumshukuru Mungu na tukadhani kwamba ni maarifa yetu, ni akili zetu, ni mipango yetu, kumbe ni Mungu ambaye alikuwepo katika hilo jambo. Mwandishi mmoja kwenye Biblia anasema, ni nani atasema neno likawa ikiwa Bwana hakuliamuru? Kwamba chochote tunachokifanya ni lazima tujue kama Bwana hakuamuru kitokee, hakiwezi kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuwa leo tumeketi mahali hapa, ni lazima mioyo yetu ielekezwe kwa Mungu ambaye ndiye anayeyatenda mambo yote, na sisi tunabaki kuwa watumishi wake tu. Haya yaliyofanyika hapa sio mwanadamu yoyote amefanya, ni Mungu alikuwa pamoja na huyo mtu, na Mungu aliamuru kitu hiki kizaliwe, na leo tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni jambo jema kumpa shukrani Mungu ambaye anayatenda hayo yote.
Muda hautoshi, lakini ningeweza kuongea namna nyingi za kumpa Mungu shukrani. Kuna kumpa Mungu shukrani kwa kumwimbia na kumshangilia. Kuna kumpa Mungu shukrani kwa kutoa sadaka za shukrani. Kuna kumpa Mungu shukrani kwa kusapoti kazi yake. Na hiyo ndio nitaenda kuiongelea sana kwa muda unaofuata. Lakini natumia hii Zaburi niweke msingi kwanza hapa. Kwa nini tunamshukuru Mungu? Maandiko yanasema kwamba yeye ndiye kimbilio la wamchao. Sijui kama unaelewa mahali ambapo ni kimbilio. Yaani unapokuta sehemu nyingine zote kumeharibika, kumechafuka, Waswahili wanasema kila mahali kinapokuwa kimenuka, sehemu ya kuwa salama ni kwa Bwana. Ndio maana ya kusema yeye ni kimbilio. Kwa hiyo tuko hapa siku ya leo, ni lazima tumpe Mungu sadaka ya shukrani kwa yetu, kwa kuimba, kwa kusifu, kwa kumshangilia na kwa kula pia. Nimeambiwa kuna chakula pia. Bado pia tutakuwa tunamshukuru Mungu na kumfurahia kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Si imeandikwa Bwana kwamba ni karama ya Mungu mwanadamu ale na kunywa. Au nyinyi hamsomi Biblia Bwana? Ni karama ya Mungu hiyo pia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Daudi anasema anapo katika Zaburi ukiendelea, anaanza kukumbushia safari ya wana wa Israeli walipokuwa wakitoka Misri kwenda Kanani, kwamba yeye ndiye ambaye aliwazamisha Farao na majeshi yake yote, kwa maana fadhili zake ni za milele. Anasema pia aliwapiga Wamisri mzaliwa wao wa kwanza wote. Kwa hiyo haya yanaashiria kwamba Mungu yupo kazini kutupigania. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alimtumia kuanza kazi hii, leo hatupo naye hapa. Na wala hatukuja hapa kufanya ibada ya wafu hapa. Sisi wa Pentekoste hatufanyi hayo. Lakini tuko hapa kumtukuza Mungu na kumshukuru kwa ajili ya kazi ambayo mtumishi wake ameifanya mahali hapa. Na ukitaka kujua kwamba kazi kweli ni ya Mungu, wanaoianzisha wakiwa hawapo, hiyo kazi haiwezi kufa, itaendelea. Kwa sababu ni Mungu ambaye ameianzisha. Kwa sababu ni Mungu alisema iwepo. Kwa sababu ni Mungu alisema hiki kitu kizaliwe na kukua. Na ninakwambia kwamba kitaendelea kuwepo mpaka Yesu anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana anakwenda kuiongeza kazi yake zaidi kuliko ambavyo unaamini. Hiki ambacho tunakifanya leo, shukrani hizi ambazo tunampa Mungu leo mahali hapa, yani huu ni mlipuko ambao unakwenda kutokea na kazi ya Mungu itaenea sana. Na hapa hapata tutosha. Na ndio maana tuna maono kwamba twende huku, twende huku, twende huku, si ndio? Na hayo mambo yatafanyika. Hakuna jambo ambalo linamshinda Mungu. Haya mambo yatafanyika. Na kwa kuwa mmeamua kama kanisa kukaa pamoja na kusema tumshukuru Mungu kwa miaka hii 22 ambayo ametuvusha, ni kuhakikishie kwamba Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa kuliko ilivyokuwa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yupo kazini kuitenda kazi yake mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukiendelea kusoma hapa, anasema huyu mwimbaji kwamba mataifa walinizingira na kunizunguka kama nyuki, lakini walizimika kama moto wa miibani. Kazi ya Mungu wakati wote inakuwa ina changamoto, inakuwa na hatari nyingi sana, kunakuwa na matishio mengi ambayo yanavunja moyo. Lakini nalitamka neno la Bwana leo mahali hapa ya kwamba hivyo vitisho vyote vinakwenda kuzimika kama moto wa kwenye miiba unavyozimika kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niende katika sehemu ya pili. Niende katika sehemu ya pili. Nimetumia dakika kama 10 hivi. Niende katika sehemu ya pili afu nitakwenda kumaliza. Leo nina ujumbe mfupi sana. Siku nyingine kama Mungu atanipa neema tutakuja kuchimba zaidi. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja watu wa Mungu. Kazi ya Mungu mahali popote inaendeshwa na watu wa Mungu. Nataka nikwambie kabisa, kazi ya Mungu haiendeshwi na biashara fulani ya kuleta faida. Kazi ya Mungu inaendeshwa kwa sadaka na matoleo ya watu wa Mungu. Yaani huo ndio mwanzo mkubwa na ndio sehemu kubwa ya kuisapoti kazi ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huwaga pia nafanya utafiti. Kwa hiyo ninapenda sana kuuliza watu maswali. Wengine wakiulizwa maswali wanakereka, ila mimi nina maswali mengi sana huwaga nauliza watu. Nimejaribu kufuatilia makanisa mengi sana. Makanisa mengi ya Kipentekoste na yasiyo ya Kipentekoste. Nimekuwa nikiwauliza. Sasa kuna makanisa tunajua yana miradi mingi, sijui yana mashule, yana vyuo vikuu, yana mahospitali. Nawauliza, hebu niambieni, ni chanzo gani kikubwa cha mapato kinachoendesha? Lakini kazi ya Mungu inaendeshwa kwa sadaka zetu na matoleo yetu, ambayo yanatolewa kwa moyo wa hiari na wa ukunjufu na wa kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Askofu wetu mstaafu David Batenzi anasemaga kwamba kama sadaka yako unaitoa pasipo upendo, ni bora hata usitoe, kwa sababu Mungu anampenda yule anayetoa kwa moyo wa ukunjufu, kwa moyo wa furaha. Kuna mwanangu mmoja waga ananipaga changamoto sana, mdogo sana. Siku moja eti akaniambia kwamba mbona mimi sijawahi kuona Mungu akichukua zile sadaka kanisani? Nyinyi mnasema tunamtolea Mungu. Mimi nimeangalia naona kuna watu pale wanachukua, wanaenda kuhesabu, alafu kuna mtu anamkabidhi. Mungu achukui zile sadaka. Kwa nini mnasema kwamba tunamtolea Mungu? Ikabidi nianze kumfundisha. Tunaposema tunamtolea Mungu, nikamwambia kwanza Mungu hataki hela zako kwa taarifa yako, kwa sababu kila kitu ni cha kwake. Yaani usije ukafikiri Mungu ni maskini eti anataka hela yako. Yaani hiyo ondoa kabisa. Mungu wala hataki hela yako. Hela yako inahitajika kwa ajili ya kazi ya Mungu hapa duniani. Kwa hiyo tunaposema tunamtolea Mungu ni kwa sababu ile pesa inafanya kazi ya Mungu. Nikamwambia nyie si mmekunywa juisi kule kwenye Sunday school? Akasema ndio. Ile hela ni ya sadaka ile. Akasema sasa basi kumbe hazitoshi zile tunazotoa. Nikamwambia ndio hazitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukajifunze kitu kimoja kutoka makanisa mawili, kanisa la Wakorinto na kanisa la Makedonia, tunapokwenda kumalizia ujumbe wetu. Haya makanisa mawili ni makanisa maalumu sana ambayo Paulo aliyahudumia. Kanisa moja lilikuwa ni la wasomi sana, lilikuwa ni la matajiri wengi, lilikuwa lina watu wenye maarifa makubwa, na lilikuwa ni la watu wenye karama za rohoni. Paulo anasema hawakupungukiwa na karama yoyote. Yaani wale jamaa miujiza, wako mbele sana. Kunena kwa lugha ndio usiseme, wanaweza wakaingia wakanena mwanzo wa ibada mpaka mwisho. Paulo akamwambia, sasa muwe na utaratibu jamani, hiyo ni vurugu sasa. Mambo yaende kwa utaratibu. Yaani walikuwa na karama nyingi, walikuwa na maarifa mengi, na walikuwa wana uwezo sana wa kifedha. Lakini hili kanisa lingine la Makedonia lilikuwa ni kanisa la watu ambao ni maskini sana. Yaani ni maskini, yaani kama upo hapo unajiona ni maskini, basi wewe hujawafikia hawa kwa umaskini. Biblia inasema kwamba walikuwa na umaskini ambao ulizidi kuwa mwingi sana. Hebu angalia umaskini mwingi, wewe usifanye masiara. Hilo ndio kanisa la Makedonia. Lakini hili kanisa la Makedonia, Paulo anawafundisha Wakorinto wale matajiri kwamba kuna neema ya ajabu ya utoaji kwa wale watu maskini, ambayo Paulo anasema ni maombi yangu kwamba na ninyi Wakorinto muipokee ile neema iliyoko kwenye makanisa ya Makedonia. Tutasoma pale. Tunaanza mstari wa kwanza wa Korinto wa pili sura ya 8. Tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi. Unaona hapo, kitu cha kwanza, walikuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi. Jambo la pili, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi. Yaani unajua kuna tofauti ya umaskini na umaskini mwingi. Hivi ni vitu viwili tofauti bwana. Kuna umaskini alafu kuna umaskini mwingi. Kwa hiyo makanisa ya Makedonia walikuwa wana dhiki nyingi, lakini walikuwa na umaskini uliokuwa mwingi. Lakini anasema pia walikuwa na wingi wa furaha. Yaani hili kanisa lilikuwa na tofauti sana. Lina umaskini mwingi lakini lina wingi wa furaha. Na anasema kwamba huo umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu. Haya mambo ukiangalia ni ngumu sana kuingia akilini, kwamba umaskini uwaongezee wingi wa ukarimu. Sisi tumezoea kwamba wakarimu ni watu ambao wanacho. Hata mtu anapotoa tunafikiri kwamba kwa sababu yeye anacho. Hata kanisa letu ili wakati linaanza, walipokuja wamishonari Walipokuja wamishonari hapa, sisi wote FPCT, MMPT, wote asili yetu ni Swedish, si ndio? Walipokuja wale watu tulidhani kwamba watu wana hela sana. Lakini waulizeni walioenda huko kwao, wengine hawana hata magari. Hapa kuna watu tunaendesha magari, wanawekaga hata vyombo, wanakaribisha majirani, tuchangie kazi ya Mungu huko Afrika. Wengine wanauza kahawa. Niliogopa mimi nilivyotembelea baadhi ya hizo nchi. Na una mtu mmoja hapa, mzee Ferdinand anamfahamu, analeta pesa nyingi sana kusaidia huku Tanzania. Na mkuta yule mtu anauza kahawa, watu wananunua, ndiyo hizo pesa anakusanya zinaletwa huku. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukazani kwamba ili kazi ya Mungu iende ni lazima tupate majitu yenye pesa nyingi watoke huko waje watusapoti. Kazi ya Mungu tutaifanya sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wenyewe katika hali hiyo hiyo tulio nayo, katika hali ya kifedha hiyo hiyo ulio nayo, ni maombi yangu leo kwamba Mungu akuongezee wingi wa ukarimu. Haya makanisa ya Makedonia walikuwa ni watu ambao ni maskini sana, wenye umaskini mwingi, lakini walikuwa ni watu ambao walikuwa na utajiri wa ukarimu. Twende mstari wa 3 uone. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao. Sijui ni nani hapa kati yetu amewahi kutoa zaidi ya uwezo wake. Hawa watu wa Makedonia, Paulo mwenyewe anasema nawashuhudia kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Mstari wa 5, tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Labda nikueleze kitu kidogo ili tuelewe vizuri hapa. Paulo anamaanisha nini anaposema walitusihi sana? Nilifuatilia, mimi napendaga kufuatilia historia kwenye kila kilichoandikwa kwenye Biblia, kwamba mwandishi anapoandika hii habari nini kimetokea. Hapa kulikuwa kuna changizo ya kuwasapoti watumishi wa Mungu kwa ajili ya kazi ya Injili. Makanisa yakawa yamepewa kazi ya kuchangia. Kanisa la Makedonia wakawa hawamo wao, hawakuhusishwa katika ule utoaji. Kwa sababu gani? Wakina Paulo wanajua kwamba hawa ni maskini, tena ni wenye umaskini uliozidi kuwa mwingi sana, tena wana dhiki nyingi. Kwa hiyo mitume wakasema hawa makanisa ya Makedonia, jamani, tuwaache. Kama leo ambavyo tukiambiwa bwana ili tawi tuliache, si tunaona ni sawa, neema imeshuka. Kanisa la Makedonia wakasema hapana, tunataka na sisi tushiriki, pamoja na dhiki tulizonazo, pamoja na umaskini tulionao, tunataka na sisi tushiriki. Wakamsihi Paulo kwamba hapana, usituache, na sisi tutatoa, tutashiriki katika ushirika huu wa kuwahudumia watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu. Hapa kuna kitu pia cha kujifunza. Walipoamua kwamba na sisi mtushirikishe, wakina Paulo kuna namna kwenye akili yao wakasema hawa watafanya kitu cha namna fulani. Lakini Paulo anashangazwa kwamba sio vile tulivyotumaini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo washirika wa FPCT Kajiungeni mkafanye kitu tofauti na wakina mzee Ferdinand walivyotumaini, tofauti na wanavyowafikiria, tofauti na vile ambavyo watu wanawaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mstari wa 6 pale, na ngoja niende mstari wa 7. Sasa pale mstari wa 7 ule anarudi tena kwa makanisa sasa ya Wakorinto, baada ya kuwa amewaeleza kuhusiana na ajabu na maajabu haya ya makanisa ya Makedonia. Anasema lakini kama mlivyo na wingi wa mambo yote, imani na usemi na elimu na bidii yote na upendo wenu kwetu sisi, basi vivyo hivyo mpate wingi wa neema hii pia. Hapa sana naambia Wakorinto, utaona nikwambia ni kanisa ambalo lilikuwa lina watu matajiri Na Paulo anasema pale kwamba mna wingi wa mambo yote, imani mnayo, usemi, elimu, bidii, upendo, lakini anawaambia ninataka mpokee na neema hii. Neema ipi? Ile iliyoko makanisa ya Makedonia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akataka, yani ili kanisa pamoja na utajiri, lakini kwenye eneo la utoaji hawakuwafikia makanisa ya Makedonia. Makanisa ya Makedonia kwa hiari yao, kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao. Nilikuwa mahali fulani, moja ya makanisa yetu haya, watu walikuwa wanachangia kazi ya ujenzi pale. Kwa kweli kuna watu unawafahamu, michango wanayotoa unasema huyu hata kwanza unamuonea huruma kwanza, lakini utashangaa huyo mtu anakamilisha kile ambacho aliahidi kumtolea Mungu. Hiyo ni neema ambayo Mungu anawapa watu, na ni maombi yangu kwamba muipokee neema hiyo ili kazi ya Mungu mahali. Kama ambavyo baadhi ya watu leo ni watu wa maneno mengi, ukiwaambia kwa habari ya kutoa wanaweza wanakwambia kwamba bwana, wanataka tu tuwape hela zetu. Wakorinto walikuwa na maneno mengi. Si umeona hapa kwamba walikuwa hawajapungukiwa usemi pia, yaani walikuwa ni waongeaji kweli kweli. Sasa Paulo anawaambia kitu kimoja, mstari wa 8 pale, sineni ili kuwaamuru, bali kwa bidii ya watu wengine nijaribu unyofu wa upendo wenu. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Nami katika neno hili natoa shauri langu, maana neno hili la wafaa ninyi mliotangulia yapata mwaka, licha ya kutenda hata na kutaka pia. Lakini sasa timizeni kule kutenda nako, ili kama vile mlivyokuwa tayari katika kutaka, vivyo hivyo mkawe tayari na kutimiza kwa kadiri ya mlivyo navyo. Hebu tuchambue kidogo hapa. Kule kutaka, utakuta anaongelea hapa, timizeni kule kutaka kwa kutenda pia. Kuna watu ambao kila siku wao wanakuambia tutafanya tu, tutatoa tu, tutachangia tu, tutafanya tu, muda upo tutafanya tu. Huko ni kutaka. Sasa neno la Mungu leo linatukumbusha kwamba tutimize kwa kutenda pia. Bwana Yesu asifiwe. Ile nia ambayo iko mioyoni mwetu na ile shauku ambayo iko ndani yetu kwa habari ya kuibariki kazi ya Mungu iweze kwenda mbele, tukaitimize kwa kutaka pia. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 12 naupenda sana. Anasema, maana kama nia ipo hukubaliwa kwa kadiri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadiri ya asivyo navyo. Mungu anamkubali kila mtu kwa kadiri ya kile alicho nacho. Sadaka yako ni ya muhimu sana bila kujali ni kiasi gani. Nakumbuka Yesu siku moja akiwa anaangalia watu wakitoa sadaka, mama mjane akatoa senti 2. Akasema huyu ametoa kuliko wote. Wengine walitoa fedha ambazo hawazihitaji, ila huyu mama alitoa fedha yake yote. Ukubwa wa sadaka sio ni shilingi ngapi. Ukubwa wa sadaka ni ule moyo wa yule mtu ambaye anamtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi kwamba aliyetoa 10,000 ametoa sana kuliko 2,000 na 5,000. Hapana. Nini ambacho kinasukuma kutoa? Ni sehemu gani? Yaani umejitoa kwa namna gani? Hapa Paulo anasema hivi kwamba wao walitoa si vitu vyao tu, bali kwanza walitoa mioyo yao kwa Bwana. Na hicho ndio kitu cha kwanza. Tunaanza na kuitoa mioyo yetu kwa Bwana. Mioyo yetu ikiwa kwa Bwana, hatuwezi kuwa wachoyo kwa vitu tulivyo navyo, kwa sababu vyote ni vya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, hukubaliwa mtu kwa kadiri ya alivyo navyo, si kwa kadiri ya asivyo navyo. Yaani kile ambacho huna, Mungu hata siku moja hakudai ambacho huna. Lakini kila mtu kuna kitu ambacho Mungu amembariki. Mimi siamini kwamba kuna mtu eti huna kabisa cha kumtolea Mungu. Yaani kabisa huna kabisa. Siamini juu ya hilo. Unacho. Kama huna fedha basi una nguo fulani unaweza ukaileta ikauzwa alafu ukashangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Mtu mmoja mahali fulani akanigusa sana, akatoa gari yake, na sio kwamba ana gari nyingine, lakini Mungu alisema naye, akatoa gari yake ile, na ilipatikana fedha nyingi sana kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu. Jamani, sio Ulaya, ni hapa hapa Tanzania kwenye FPCT hii hii. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako ni sisi tutakaoifanya kazi ya Mungu mahali hapa. Sasa anasema mstari wa 13 na kwenda kumalizia sasa. Anasema hivi mstari wa 13. Maana sisemi hayo ili wengine wapate raha nanyi mpate dhiki. Wengine wanasema kwa bwana watu hao wanatuambia mambo ya kutoa, wanataka tuwape hela zetu tu. Wale wanataka tuwape hela zetu wazitumbue wapate raha. Paulo anasema sisemi haya ili wengine wapate raha ninyi mpate dhiki. Lakini anasema haya kwa sababu gani? Anasisitiza haya kwa sababu gani? Anasema hivi mstari wa 14, bali mambo yawe sawa sawa. Wakati huu wa sasa wingi wenu uwafae upungufu wao, ili na wingi wao uwafae ninyi mtakapopungukiwa, ili mambo yawe sawa sawa. Ni nini hapa cha kujifunza? Utoaji wa kibiblia wa moyo wa kumpenda Mungu kwa furaha unasababisha mambo yawe sawa sawa. Siku ambapo wewe utapungukiwa, tukiwa waaminifu katika kutoa, ule wingi wa wengine utakufaa wewe. Na ule wingi wako wa sasa inabidi uwafae wengine pale wanapopungukiwa. Ili iweje? Paulo anasema ili mambo yawe sawa sawa. Utoaji usipokuwepo mioni ya waaminio, mambo hayaendi sawa sawa, mambo yanaenda kombo. Kuna siku utapungukiwa na utakosa msaada. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini? Oh, wapendwa kumbe wakati wewe una wingi hukuwafaa wengine walipopungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mmoja natamani achukue somo hili na apokee neema hii ambayo ilikuwepo kwa makanisa ya Makedonia. Hawa watu walikuwa ni maskini sana, lakini walijaliwa neema ya utoaji mpaka Paulo anakwenda kuwafundisha matajiri. Unajua ni kitu cha ajabu sana. Wewe maskini eti leo utake kumfundisha tajiri, atakwambia wewe maskini utaniambia nini wewe? Kuna waziri mmoja akasema mimi ni dokta wa chuo kikuu. Utaniambia nini wewe uliishia darasa 7? Mimi nilimjibu bwana kwenye peji yake moja nikasema babangu mimi ni darasa 7 lakini ananishauri mambo mengi sana ya maana. Maana kuna watu wanakuwa na kiburi, yani wewe utaniambia nini? Utanishauri nini? Hapana. Hao hao ambao ni maskini, Paulo anasema kwamba walijaliwa neema ya utoaji ambao haikuwepo kule kwa Wakorinto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi hii ya Mungu mahali hapa inakuhusu wewe. Leo hii tunafurahia miaka 22 ya kazi ya Mungu ambayo mtumishi wake alianza mahali hapa. Mtumishi wa Mungu amemaliza kwa sehemu yake, hayupo. Sisi tunapotoka hapa miaka 22 ijayo patakuwaje mahali hapa? Patakuwa hivi hivi? Tutakuwa ni watu ambao hatujielewi. Natamani tunapokuja kufanya sherehe nyingine ya miaka 10 ijayo au 20 ijayo tushangazwe sana. Watu mkitukaribisha tena mahali hapa tuone kama tumepotea tukifika hapa. Pasibaki hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukafanye mambo makubwa zaidi, hatua kwa hatua, imani kwa imani, mambo makubwa zaidi ya haya tunayoyaona leo yakafanyike kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Simama pale ulipo. Natamani nikuombee kwa dakika moja hii, ili neema ya Mungu ambayo Paulo anaiongea hapa, neema ambayo ilikuwa kwenye makanisa ya Makedonia, neema ya kutaka kumtolea Mungu, neema ya kuhimiza kwa bidii kushirikishwa kwenye kazi ya Mungu. Nyosha mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neema yako ya pekee ambayo umeiachilia katika kanisa hili la FPCT Pugu Kajiungeni. Asante kwa ajili ya kazi yako na maisha ya mtumishi wako ambaye ulimpa maono kuanza. Leo hii watu wengi wamebarikiwa. Leo hii watu wengi wametiwa moyo. Leo hii watu wengi wamejengwa katika imani. Na sisi tulioko hapa ni mashahidi ya kwamba kazi hii ni yako na ilianza kwa uweza wako na inasimama hata sasa kwa uweza wako.
Bwana, tazama watu hawa ambao leo umewakusanya mahali hapa ili Bwana kuwa washirika wa utumishi huu Bwana ambao mtumishi wako aliuanza, na Bwana wametii sauti yako na ndio maana wako hapa. Baba, ninaomba neema ile ambayo ilikuwepo kwenye makanisa ya Makedonia, neema ile ambayo Paulo alitaka Wakorinto waipokee, nami leo kama mtumishi wako ambaye nimehubiri neno lako mahali hapa, ninaomba neema ile ile Bwana ikawashukie watu wako na wana wako hapa FPCT Pugu Kajiungeni. Bwana, wape nia na moyo wa kutaka kuitenda kazi yako kwa mali zao kwa furaha. Wape neema hiyo, ukibariki kazi zao, ukibariki kile wanachokifanya, njia zote za kipato Bwana Mungu ukazibariki. Mirija ya kipato iliyofungwa ninaifungua sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natamka baraka katika kila kazi ambayo wanaifanya. Natamka baraka zako, ukafungue madirisha ya mbinguni kama ulivyoahidi, ukawamwagie baraka nyingi, ili Bwana kwa kile ambacho umewabarikia wakaitende kazi yako mahali hapa. Naomba Bwana neema yako ikawe juu ya kila mmoja, na akaone kwamba ni yeye ambaye inamhusu kuifanya kazi hii. E Mungu wa mbinguni, asante Bwana kwa ajili ya wageni mbalimbali ambao wamekaribishwa leo kuwa washirika wa kazi hii. E Mungu, ukatusaidie nasi Bwana, tukawape mkono washirika wenzetu wa hapa Pugu Kajiungeni, na kazi yako hii ikakue na kusimama. Wabariki watumishi wako Bwana ambao wanaongoza kazi hii, ambao wanaongoza jahazi hili. Wape neema Bwana, wakafanye mambo makubwa, wakaje na maono makubwa, na kazi yako ikazidi kusonga mbele kwa utukufu mwingi zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo, kuliko ilivyo sasa. Katika jina la Kristo Yesu nimetamka haya na naamini yatakuwa. Amen.
Naitwa Ferdinand Eliakim, ninachunga hili kanisa la FPCT Pugu Kajiungeni. Historia fupi ya kanisa letu hili, mnamo mwaka 2002 tarehe 13 mwezi wa 8, mimi pamoja na marehemu Mchungaji Kinyange, mwasisi wa kanisa hili, tulifika hapa Dar es Salaam. Mimi nikiwa naishi Kijitonyama, lakini nikiwa nakuja kuabudu hapa alipokuwa ameanza hii kazi mwaka 2003. Nyumba ambayo tulianza kutumia ilikuwa iko hapo nyuma kidogo, ni kama umbali wa mita 100 kutokea hapa tulipo. Hii kazi tulivyoanza haikuwa nyepesi, tulianzia sebuleni. Chumba analala chumba kile pale, alafu ibada tunafanyia hapa sebuleni. Tulianza na watoto wadogo wadogo hapa. Baadaye kwa neema ya Mungu tukawa tumepata hiki kiwanja kwa ufadhili wa missionary Yoko. Tukaanza hii kazi kuhubiri na kushuhudia maeneo mbalimbali, watu wakaanza kuokoka. Jengo hili tukaanza kujenga kwa haraka haraka. Tulianza na makuti, tukaenda na makuti, baadaye wakajitokeza watu waliookoka, tukaanza kusaidiana kujenga, kufyatua tofali na hatimaye kujenga.
Mimi ni mke wa marehemu mwasisi Mchungaji Anderson Mathias Kinyange aliyetangulia mbele za haki. Hii kazi mwanzo wake haukuwa rahisi, ulikuwa ni mgumu. Tulipita kwenye milima na mabonde kwa maana ya changamoto nyingi, lakini Mungu aliye mbinguni hakutuacha. Leo tuna miaka 22 ya kuadhimisha miaka 22 ya FPCT Pugu Kajiungeni pamoja na Mungu, tukimfurahia Mungu kwa matendo yake makuu aliyoyatenda na anayoendelea kuyatenda. Kazi ya Mungu inaendelea vizuri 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 kabisa.
Jina langu naitwa Samuel Charles Mbeti, ni miongoni mwa wazee wa kanisa hapa FPCT Pugu Kajiungeni.
Tunamshukuru Mungu kuwa na siku nzuri kama hii. Ni ibada ya maadhimisho ya miaka 22 tangu kuanzishwa kwa kazi mahali hapa Kajiungeni Pugu. Tumekuwa na ibada nzuri ambayo mtumishi wa Mungu Isaya kutoka FPCT Kurasini amefundisha habari ya dhabihu ya kushukuru. Tumeambiwa kuna dhabihu aina mbili. Kuna kumshukuru Mungu kwa kusema kwa vinywa, lakini pia kuna kushukuru kwa kufanya kitu. Na mahali hapa mtumishi wa Mungu amezungumzia namna ambavyo makanisa mawili, kanisa la Korinto na kanisa la Makedonia, utofauti wao, kwamba watu hawa wa Makedonia walikuwa na sifa nzuri, japo kwa namna ya kibinadamu walionekana kama hawana kitu, lakini kwa namna ya rohoni ama kwenye mioyo yao walikuwa ni matajiri.
Kwa hiyo akasema makanisa yote yanapaswa kujifunza kutoka kwa Makedonia, kwa sababu Wamakedonia pamoja na kwamba walionekana hawana kitu, lakini mioyo yao ilikuwa tayari kufanya vitu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Akisisitiza kwamba kanisa la Korinto walikuwa wamejawa na vitu vingi, walikuwa matajiri, lakini hawakuwa na uwezo wa kumtumikia Mungu kwa vitu walivyokuwa navyo.
Kama mambo yote ambayo tumeshuhudia kwa mazuri, ni ibada imeendelea kuwa nzuri na watu wamejifunza, watu wamesifu na watu wamepokea kile ambacho mtumishi wa Mungu Dr. Isaya Mwanyamba amezungumza. Naitwa Hosea Chazi Kinyara wa Habari Maalum TV.